Bora Star TV Brightness
Ujambo mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe, Bwana apewe sifa, tumsifu Yesu Kristo. Hakika Mungu ni mkuu na ameendelea kutuwezesha, kutuinua na kutupigania. Nikukaribishe sana wakati huu mtazamaji popote pale ulipo katika Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili yenye nguvu na baraka. Karibu sana katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu ili tuweze kuungana kwa pamoja, ikiwa leo ni siku ambayo ndo tunamalizia malizia hivyo tathmini ya siku ya mwanamke duniani, siku ya wanawake duniani. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika mtazamaji, lakini kwa siku hii ya leo basi ndipo tunatamatisha, na naamini hata katika makanisa mengi leo wanatamatisha siku hii ya mwanamke duniani, japo wanasema kwa mwezi wa tatu wote ni siku ya wanawake duniani, na sisi ambao tumezaliwa mwezi wa tatu tunajivunia kwamba tumezaliwa mwezi wa wanawake na sisi tumezaliwa wa kike. Mungu ni mwema sana. Mimi naitwa Grace Mbise na siku hii ya leo nipo na mtumishi wa Mungu Dainesi Rushita. Tutakuwa tukiangalia tathmini ya siku ya wanawake duniani. Ni wapi ambapo palienda vizuri, ni wapi ambapo pali lose, ni wapi ambapo panahitaji kufanyiwa marekebisho. Na kumbuka siku ya wanawake imefanyika kidunia, imefanyika kiserikali, lakini pia imefanyika kimakanisa. Kuna makanisa yalifanya siku ile ya Jumapili tarehe 3, kuna makanisa yamefanya jana, kuna makanisa yanafanya leo. Kwa hiyo siku hii imefanyika katika nyanja tofauti tofauti, na sio kwa mwaka huu tu, ni kalenda ambayo iko kwa miaka yote kwamba inafanyika kiserikali, inafanyika kidunia, lakini pia makanisa mbalimbali yanakuwa yanaadhimisha siku hii. Nipo na mtumishi wa Mungu, ni kualike kwa moyo mkunjufu sana tuweze kuungana kwa pamoja katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe Grace.
Amina. Habari ya Geita?
Habari ya Geita ni nzuri sana Grace. Tunamshukuru Mungu kwa neema na upendo wa kipekee kabisa ambao ametujalia sisi kama wanawake. Tunamshukuru Mungu sana Grace.
Karibu sana.
Asante.
Leo tunaangalia tathmini ya siku ya wanawake duniani. Tunaangalia tathmini katika makanisa yetu, tunaangalia tathmini kidunia, tunaangalia pia tathmini kiserikali. Sisi huku Mwanza tuliadhimishia kimkoa kule Misungwi, na kuna vitu mbalimbali ambavyo vimefanyika kutambua mchango wa wanawake katika serikali, kutambua mchango wa wanawake katika jamii.
Ndio. Hata sisi Geita tumeadhimisha sana na mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, lakini pia tumeadhimisha Grace na watoto wa shule ya sekondari kadha wa kadha. Tuliadhimisha kwa pamoja, makanisa pia, taasisi binafsi. Kwa kweli tumeshirikiana kwa umoja na kwa upendo. Ilikuwa furaha sana.
Na wanawake walipendeza sana Kengele, kwa sababu bwana, wanawake wakiamua jambo lao linafanikiwa.
Wanawake walipendeza mno. Linafanyika na wanawake tuna umoja, tuna upendo, lakini zaidi tunapenda kupendeza.
Tuna umoja kwenye kupaa. Kuna maeneo nilikuwa najaribu kupita na kutana na wanawake. Hata sisi waandishi wa habari wanawake tulipendeza sana. Tulikuwa tumevaa sare yetu nzuri kabisa, tukaenda tukaadhimisha pamoja na wanawake ambao pengine dunia imewatenga, serikali imewatenga.
Ndio, ndio.
Tukaenda tukaadhimisha na wanawake wa gereza la Butimba pale, gereza kuu Butimba hapa Mwanza.
Wow. Mmefanya vizuri.
Tukawapelekea zawadi mbalimbali, lakini tukapiga nao story.
Ndio,
Unajua bwana, wale watu wanavyoona watu waliotoka huku nje, tunasema waliotoka uraiani, kuna namna ambavyo wanajifeel, kuna namna ambavyo wanajisikia.
ndio,
Kwa hiyo watu wanapoenda kuwaona watu kama wale, kuna kitu ambacho wanaongeza. Kama kuna mtu alikuwa amekata tamaa, anabadilika.
ndio,
Wanawake walitupigia hadi ngoma za asili pale, wakatuchezea ngoma za asili, tukacheza nao, tulienjoy kweli, na tuliamini ya kwamba hata wao tuliwaongezea kitu.
ndio. Sisi kwa upande wetu tumetumia wiki zima hilo la wanawake kuwatembelea watoto wa shule, shuleni kwao, Kwa tuliandaa program, tukawa tunatembea kuwafundisha, kuwa motivate wao kama wanawake vijana, taifa linawategemea, wasimame kwa ujasiri, wasome masomo ambayo yatakuwa msaada katika maisha yao na kwa taifa zima. Kwa kweli wiki zima hili lilikuwa la furaha sana, kwa sababu furaha kubwa katika mwanadamu ni kuona vile vizazi vijavyo vinakuwa katika maadili, kujiamini na katika kujenga taifa. Grace.
Vizuri sana. Pengine mwanamke popote pale ulipo unaweza ukatuambia pia wewe umeadhimisha kwa kufanya kitu gani katika jamii yako, umefanya kitu gani kwenye familia yako. Mwingine inawezekana ameadhimisha na familia yake, akawapikia chakula kizuri, akawatoa, akawapeleka sehemu nzuri, wakaenjoy. Inawezekana wewe umeadhimisha kivyako, lakini sisi tumekuambia ni namna gani ambavyo tumeadhimisha. Lakini pia makanisa mengine na yenyewe yameadhimisha kwa kuwategemeza wachungaji, kwa kusherekea, kwa kucheza. Maana hata sisi kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tumeadhimisha kwa kuwategemeza wachungaji, kuwapa wachungaji wetu zawadi, kuambia wanawake tunawapenda na nini, kuwafanya yani waone kwamba wanawake wana thamani kubwa kwenye kanisa na hata Tanzania kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Safi sana. Yeah.
Tunaendelea kuangalia sasa hii tathmini. Tumejaribu kuwaambia tu kitu ambacho tumekifanya baadhi, lakini yeye pia mtazamaji anaweza akatuambia kitu ambacho amekifanya katika siku hii ya mwanamke. Unaweza ukatutumia ujumbe mtazamaji, ukatuambia wewe kama wewe umeadhimisha siku hii kwa kufanya kitu gani kwenye jamii yako ama kwenye familia yako. Unaweza ukatuambia nini ambacho umekifanya katika kuadhimisha siku hii ya mwanamke duniani kwa kutuma ujumbe wako kupitia 075 0784 77 0796 0784 77 0796. Ukatuambia wewe kwenye jamii yako umeadhimisha. Usipige simu tafadhali, tutumie ujumbe wako utuambie umeadhimisha kwa namna gani siku hii ya mwanamke duniani. Dennis, tukiangalia katika maeneo mbalimbali siku hii, hebu tuangalie tathmini ni kwa namna gani ambavyo wanawake wameipamba siku yao.
Grace, tathmini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Ukiangalia wanawake walioitika ni katika mijini pekee, lakini kwa hali ya vijijini nilipata wasaa pia wa kualikwa katika semina kwenye kijiji kimoja kule. Niliona mwitikio wa wanawake kule bado. Kwa Grace, tuna kazi kubwa ya kufanya na kuhamasisha katika jamii kila mwanamke aliyesikia habari ya kwamba kuna wiki la wanawake tunaadhimisha, lakini tunatiana moyo na kufundishana mambo ya msingi. Bado Grace, kazi ni kubwa vijijini, tuna kazi kubwa kama jamii, serikali, kazi kubwa ya kufanya kuhamasisha wanawake kujitambua ili wajue mustakabali kwamba taifa linawahitaji wanawake kusimama katika zamu zao.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hii sherehe inatakiwa ipelekwe ngazi za vijiji zaidi, kwa sababu huku mjini sisi tumehamasika, huenda kule mjini hawajashona hata
Ngazi za sisi tumehamasika. Hata hawajui. Hata hawajui Grace.
kwamba kuna hiyo siku.
Kuna hiyo siku. Kwa hiyo nilipata wasaa wa kuwa kwenye semina kule, kwenye kijiji, kwenye kata. Kwa hiyo hawajui. Yaani bado hawaelewi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, vyombo vya habari, tamaduni zetu, sanaa, kuhamasisha waimbaji, tuhamasishe mwanamke ni nani, tuwatie moyo kwa sababu watu wengi vijijini pia wanasikiliza sana redio. Kwa hata wanamuziki wakiimba nyimbo za mwanamke ni nani, jitambue, tunakutegemea. Kwa hiyo moja kwa moja taarifa na kujitambua kutafika kijijini, Grace.
Lakini pia mimi naona hizi siku huwa zinaadhimishwa sana maeneo ya mijini, hata viongozi, hata serikali yenyewe inapeleka, haipeleki vijijini sana.
Ndio.
Mfano Misungu, uwanja wa Amani pale ni sehemu ya kawaida sana.
Ndio.
Sasa labda tungepeleka kwenye maeneo kama ni kwenye wilaya, ikapelekwa vijiji vya ndani ndani. Mfano tunasema leo tunaenda kuadhimisha kule Magu, kule Ijinga Magu, ama tunavuka tunaenda visiwani kule, kwa sababu kwa nature ya kanda ya ziwa maeneo mengi ya visiwani kutoka kule kuja kuadhimishia mjini, ukiachana na Ukerewe ambao wao wameshazoea kila mahali ni kisiwa, Mtu anatoka kisiwani, anatoka kule Bezi, anakuja kuadhimishia, anaenda Misungwi, ni changamoto sana.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini serikali ikaamua yenyewe sasa tupeleke siku hii tukaadhimishie kule Bezi, kuna watu ambao wamesahaulika.
Ndio.
Tupeleke visiwa vya ndani ndani, vijiji vya ndani ndani kule tukaadhimishie kwenye uwanja tu wa kawaida. Unajua katika kila eneo kuna uwanja wa mpira.
Ndio.
Kama hamna uwanja wa mpira kuna uwanja wa shule.
Ndio.
Tunapeleka kwenye shule fulani hivi. Kwa wale wa kijijini pengine tunaweza tukawahamasisha na wenyewe wakaamka kwenye na siku hii ya mwanamke na wakaona kwamba mbona wanawake wenzetu walipendeza sana.
Ndio.
Na hata makanisa ya vijijini, Dennis, sina uhakika kama yanaadhimisha kama ya mjini yanavyofanya.
Mwitikio ni bado, mwitikio bado uko chini. Ndio.
Haya, sasa tufanye nini sasa ili kufanya hivi?
Grace, kingine cha kufanya ni kwamba idara ya utamaduni ingetengeneza jambo fulani hivi, wale maafisa utamaduni
Maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, taasisi yote inayohusika na wanawake.
maendeleo ya jamii. Yes, umeona? At least mara moja hata kwa miezi mitatu wanakuwa na ile survey ya kupita kwenye shule zetu. Wanapita, wanawaambia wadada, watoto wa kike kwamba tuna hili jambo, wamama tumewakumbuka, wanawake tumewakumbuka. Unajua Grace, tamaduni za Afrika mwanamke zilimfinyilia sana. Kama unavyojua kwamba mwanamke anaolewa kwa mahali. Kwa hiyo kuna watu wengi wanajua kwamba mwanamke akitolewa mahali tayari anakuwa mali ya mwanaume.
Ya mwanaume wanakwambia akwambia tushamnunua.
Umeona hizo tamaduni ambazo zili yeah, alafu tamaduni pia ilionekana kama mtoto wa kike yeye akiwa mzuri atolewe ng'ombe nyingi. Kwa hiyo unakuta baba anaona kama kitega uchumi. Kwa hiyo elimu inatakiwa iende sana kuanzia ngazi za familia. Wazazi tunawaleaje watoto wa kike? Tunawafundisha nini kwamba wao wanategemewa na taifa, lakini pia ni msingi katika maisha na ukuaji, Grace, wa taifa ambalo linaendelea, linaenda pamoja. Mtoto wa kike, watoto wa kiume, wote wanaenda pamoja, wanapewa haki sawa kwenye maofisi. Inapendeza.
Na kwa sasa hivi tukiangalia hii 50 kwa 50 naona imesaidia kwa sababu mfano mtoto wa kike alikuwa na yani apate haki zake, lakini mtoto wa kike alikuwa ndo analindwa sana zaidi ya mtoto wa kiume.
Ndio. Ndio.
Yaani utasikia huyu anatakiwa arudi nyumbani mapema. Mtoto wa kiume hata alikuwa akirudi saa ngapi ni kawaida, lakini kwa dunia sasa hivi imebidi wazazi waamke, wanawake ambao ndo kwanza walezi wa familia wanaamka kwamba mtoto wa kike na wa kiume wote wanatakiwa wawepo nyumbani mapema, kwa sababu dunia imeharibika.
Ndio. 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 Wapo sawa. Ndio. Ndio.
Kuna masuala ya ukatili ambayo sasa hivi yameingia hayabagui.
Ndio.
Si masuala ya ukatili hayabagui, ni mtoto wa kike wala ni mtoto wa kiume.
Ndio.
Kwa wamama ama wanawake ambao ndo walezi wakubwa wa familia, hapa wanatakiwa pia waamke zaidi kuona sio mtoto wa kike sana, tumsemee sana wa kike.
Ndio. Ndio.
Na huyu wa kike wa kiume na yeye tumsemee.
Asiachwe nyuma. Ndio.
Lakini sasa swala la elimu wa kiume walikuwa wanapata sana miaka ya nyuma, tofauti na sasa hivi ambapo tunaweza kusema jamii imeamka pia kumwelimisha mwanamke katika elimu, katika ngazi mbalimbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia sijui wanaume walishiriki kwa asilimia ngapi, ama walishiriki kweli kufanikisha siku ya wanawake ikafana.
Grace, kwa upande wetu tuliwaona wanaume walikuwa bega kwa bega na wanawake. Kwa kweli hongereni sana wanaume mnaotutazama, tumefurahi na tumeuona umoja wenu, mnatutia nguvu. Kwa kweli wanaume walijitokeza kwa wingi, kwa wingi kabisa. Tunawashukuru sana wanaume kwa kutuunga mkono. Kwa kweli tuko pamoja nao kabisa.
Na kutushonea sare. Maana kupendeza kote kule wanaume walikuwa nyuma.
Ndio, ndio. Ndio.
Sina hakika kwamba kuna mwanamke ambaye kweli alipambana mwenyewe, baba hajaweka mkono pale, hata wa hereni, hata wa saa ama wa nini, sina uhakika.
Lazima. Lazima liweke.
Yaani kufana kulikofana, kupendeza kulikopendeza kwa siku ya wanawake, wanaume walikuwa nyuma yetu. Tuendelee kuwapongeza sana. Na wewe ambaye ulitegea sasa mwanaume, ni kushauri tu kwa mwakani ufanye vizuri zaidi kwa ajili ya kumsaidia, ufanye jambo kwa ajili ya mke wako.
Kweli. Afanye jambo. Ndio.
Unajua bwana, wanawake anavyoona mume wake amemletea zawadi, ama kuna mtu alikuwa anaongea naye jana nikawaambia hakuna kitu ambacho wanawake tunapenda kama kuletewa zawadi na mwanaume.
Ndio. Ndio.
Yaani bila zawadi hatuoni kwamba tunapendwa.
Tuko Sawa Grace, unajua upendo ni matendo eh? Upendo ni matendo. Upendo ni matendo jamani. I love you inaambatana na tendo.
Wanakwambia mkono mtupu haulambwi.
Ndio. Kwa hiyo Grace tuko sawa. Na sio wanawake tu. Kila mtu anapenda kupendwa. Hata watoto wetu tukiwalea katika upendo, tunakuwa tunatembea nao katika njia moja. Kwa hiyo hata jamii itakuwa salama. Tuwalee watoto kwa upendo. Tusiwaone kwamba watoto bado hawajajitambua tukafanya ukatili juu yao, tunakuwa tunapandikiza roho ya ukatili. Kwa hiyo muona upendo ulivyo.
Mtazamaji, unaweza ukaendelea kutuma ujumbe wako kupitia 0784 770796 ukatutumia ujumbe wako, wewe umefanya nini katika siku ya mwanamke, lakini kitu gani ambacho ulikiona ni kizuri katika siku ya mwanamke duniani, kitu gani ungetamani kiboreshwe kwa wakati mwingine, lakini kipi ambacho haukukiona ni kizuri. Anasema wifi na kupata live kabisa, nawakilisha Mburiashi yote kwa kumsifu Mungu. Asante sana, ila wifi mwenyewe hujasema unaitwa nani. Asante sana kwa kuwakilisha huko Mburiashi. Anasema kweli huku Makambako tumesherekea kwa huzuni kwa sababu wanawake wanaongoza kwa kuomba talaka.
Oh, Makambako wanaomba talaka.
Makambako Njombe hiyo. Anasema wao wamesherekea kwa huzuni, hajasema ni nani, lakini amesema wamesherekea kwa huzuni kwa sababu kule wanawake
Wanaomba talaka. Mahusiano yamekuwa changamoto.
mahusiano yamekuwa changamoto kweli.
Mahusiano yanawaka moto
Hiki kitu tunaweza tukakizungumzia pia kwamba tumeadhimisha siku ya mwanamke kwa vizuri, lakini kuna sehemu ambapo wanawake wameongoza kwa kuomba talaka, na sasa hivi ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika sana.
kwa kuomba talaka. Yeah. Hazina amani, mmomonyoko wa maadili,
Ndoa hazina amani, mmomonyoko wa maadili, hali ya kutokuelewana, kupungua kwa upendo, kutoaminiana na
kutoaminiana pia. Lakini pia mwingine anaona akimwezesha mwanamke akafanya biashara, akasimama, anaona kama kuna ile roho ya wivu wenzetu wanayo sana. Anaona mwanamke akijulikana, akisafiri kwenda mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, ataonwa. Jamani wa baba, tunawapenda na tunaahidi tutakuwa waaminifu. Mtuache tujenge taifa letu.
Na kwa sababu tumeshasema hata pia hii 50 kwa 50 kwamba unajua miaka ya nyuma tulikuwa tunategemea sana baba ndo kila kitu.
Ndio.
Unakuta mwanamke hawezi hata kununua chumvi.
Ndio.
Yaani chumvi ile ya 500 hawezi mpaka baba aje. Kwa wakati mwingine kila kitu nenda kwa baba, kila kitu nenda kwa baba.
Ndio.
Lakini mimi naona wanawake wanapoamka kiuchumi, pia baba kuna mzigo ambao anapunguziwa ambao unaweza ukamsaidia hata wakajenga ama wakafanya, yani wakaleta maendeleo mengine kwenye familia.
Ndio. Ndio.
Tofauti na pale ambapo baba lese ana mshahara ama anaenda kwenye vibarua vyake, anapambana, kile anachokipata unakuta kinaishia tu kwenye familia kula, anashindwa hata kusomesha watoto kwa sababu hakuna kingine, hamna source of income nyingine ambayo ipo kwenye ile familia yao.
Ndio.
Kwa hapo unaposema kwamba wanawake waruhusiwe kufanya biashara, kuajiriwa ama yaani biashara zozote za kujishughulisha ili waweze kufanikiwa katika kuongeza uchumi ama kipato cha familia.
Biashara, kuajiriwa. Ndio. Ndio.
Mimi naona ni sawa kabisa Dennis.
Ni sawa, lakini kuna angalizo Grace, kwamba tuna baadhi yetu wanawake sisi tunajifahamu kwamba kuna baadhi maarifa yanapungua, ya kwamba anapoona sasa ana uwezo Grace wa kuingiza kipato, labda na saa nyingine anamzidi mume wake. Huwa kuna vitabia Grace vinainuka kwa sisi wanawake vibaya, vitabia vya kiburi cha kuona kwamba ninaweza bila mume wangu.
Ukinisumbua naondoka.
Jamani, tutambue wanawake ya kwamba familia ni familia, hata kama utabarikiwa kiasi gani Grace, familia ni msingi wa taifa. Familia inabaki kuwa namba moja. Kwa hiyo wanawake tutabarikiwa, tutafanikiwa, na wapo wanawake wengine wanawazidi waume zao vipato, lakini kuwa na kipato kikubwa mwanamke haikufanyi utoke kwenye msingi wa kuwa mwanamke. Bado mwanamke unabaki kuwa mlezi, bado katika familia kunatakiwa amani na umoja na mshikamano na maelewano Grace ya pamoja.
Haya, mtazamaji, endelea kutuma ujumbe wako 0784770796, 0784770796. Tuambie umefanyaje siku ya mwanamke duniani kwenye eneo lako, lakini tathmini gani ambayo wewe unaiona, vitu gani ambavyo unahisi vilienda vizuri, kipi ambacho kikwenda vizuri na kipi ambacho ungetamani kiboreshwe kwa wakati ujao, ili siku hii iweze kuendelea kuwa nzuri zaidi na ya kufana na ya kujenga, sio tu ya kuwapa wanawake kiburi, iwe inajenga taifa, lakini hata familia ziwe katika siku hizi wanawake waweze kuzitumia kwa ajili ya kujenga familia zao.
Ndio.
075 078 0784770796. Unajua mimi kuna kitu ambacho sasa nilikiona kwenye maeneo yetu, kuna sehemu ambapo viongozi ni wa kiume.
Ndio Grace. Ndio.
Mfano kwa sisi Mwanza, mkuu wa mkoa ni wa kiume, kule Geita mkuu wa mkoa ni wa kiume, alafu hapa katibu tawala ni mwanaume.
Mwanaume.
Kwa sasa ile siku viongozi wanapoenda, yani anayesimama anayepokea maandamano ni mwanaume.
Mwanaume.
Mimi nilitamani hata ingekuwa labda yani kila mkoa wanaalika mwanamke labda mwenye nafasi, let's say kama sio mkuu wa mkoa basi kama sio mkoa wao hauna mkuu wa mkoa wala katibu tawala wa kike, anatafutwa tu mwenye nafasi kubwa pale wa kike, afu ndo anapokea yale maandamano ili iwe
Nimekuelewa Grace.
iwe kabisa kama ni siku ya mwanamke ni siku ya mwanamke.
Ndio. Siku ya mwanamke ni hakika inapendeza Grace, lakini pia hata kwa baba ni kwamba mimi niko tu kwenye familia Grace. Familia inajengwa na mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hata wababa walivyosimama kama viongozi wa taifa kuwa mstari wa mbele inatutia moyo, lakini pia huko nyuma pia tuliona tulikuwa na wanawake, lakini pia nina imani kabisa wanawake wapo kwenye ngazi nyingi za juu. Kwa hiyo Grace, hayo ni mafanikio makubwa sana kwa wanawake.
Na kweli tunaweza tukaangalia kwa mwaka huu tumeadhimisha siku hii tukiona wanawake wakiwa kwenye upande wa maendeleo kiuchumi, maendeleo kielimu, maendeleo kisiasa, yame sijui Kiswahili chake, yame improve tofauti na kipindi cha miaka ya nyuma.
Ndio.
Yaani kwa miaka hivi karibuni tunaona siku hii tunaadhimisha kwamba kweli imewasaidia wanawake kupaza sauti zao na kuweza kuonekana na kuweza pia kupanda katika nafasi fulani.
Ndio. Ndio.
Kuna maeneo ambayo huwezi kumkuta kiongozi wa kike.
Ndio.
Lakini kwa miaka hii miwili sisi Tanzania kwa mara ya kwanza, yani kwa miaka hii miwili ama awamu hii tumeadhimisha tukiwa na viongozi wa kike wengi sana serikalini.
Ndio. Wengi sana, wengi sana. Hata ukiangalia bunge Grace, wanawake unaona ni wengi. Kwa hiyo serikali inajitahidi pia.
Na wanawake wenyewe wameendelea kuamka, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunataka wanawake, ilikuwa tunataka tu kama ni bunge viti maalum, mtu anatoka viti maalum, lakini sasa hivi wana uthubutu wa kusimama kwenye majimbo.
Na ndio. Viti maalum tunagombea. Ndio.
Kuna majimbo yana wanawake, mfano kwa hapa Mwanza jimbo letu la Ilemela hapa, kiongozi Angelina Mabula ni mwanamke ambaye amesimama na wanaume wengi.
Ndio. Ndio. Kasimama shupavu.
Kuna wanawake kama kina Ndalichako sio viti maalum, wamesimama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wanawake kama kina Ummy Mwalimu wanafanya vizuri kwenye nafasi zao, lakini ni wanawake ambao wamegombea, sio viti maalum.
Ndio. Wamegombea. Ndio.
Kwa hiyo mimi ninaona kwamba hii siku inaendelea kuongeza chachu ya wanawake kujitambua na kuinuka na kusema mimi sio wa nafasi hii, natakiwa pia kwenye nafasi hii niwepo.
Nguvu. Ndio. Ndio.
Labda Dennis, tuangalie labda tathmini nyingine ambayo unaiona katika siku hii.
Tathmini ninayoiona, wanawake tumezidi kujitambua. Ukiangalia hata kwenye sekta binafsi, wanawake wanafanya kazi ambazo tuliamini ni za wanaume, lakini sasa hivi wanawake wanafanya, wanaendesha malori, yaani wanajiamini, wanaweza, wamethubutu na tumewaona. Jamani, tuendelee kujifunza kwa matendo ya wanawake ambao tunaona wamefanikiwa. Mwanamke anapofanikiwa na wewe ambatana naye, tamani kuwa kama yule. Kwa nini yule ameweza, hata mimi naweza. Grace, tutaweza na tunaweza.
Na tunaweza na tutainuka na tutafikia lengo ambalo tumetamani.
Ndio kabisa sana.
Labda tuangalie tumeangalia sana kwa upande wa serikali, kwa upande wa makanisa yetu sasa hii siku. Hebu wewe niambie ni kitu gani ambacho umekiona wewe kimekupendeza, akija kupendeza, unatamani kiboreshwe?
Ninaona kwenye makanisa yetu kitu ambacho nimekipenda, Grace, kama ulivyosema Makambako wameadhimisha kwa kuomba talaka. Nimeona kwenye makanisa mengi ya Geita walileta wana saikolojia, watu ambao wamebobea katika mashauri ya ndoa, mahusiano, kwa sababu wanajua kabisa mwanamke ndiye anayelea watoto, anakaa muda mwingi na watoto kuliko baba. Kwa hiyo niliona baadhi ya makanisa wameleta wataalamu wa malezi, wataalamu wa jamii, wakaitumia ile wiki ya wanawake katika kuelimisha wanawake kupata maarifa na kujifunza zaidi. Kwa hiyo nimependa hawakubezi tu kwenye mambo ya kiroho, lakini wameangalia pia kwenye maarifa tunayapata wapi pasipo kubagua. Wewe tunakutambua, unatufundisha vizuri, karibu wiki la wanawake, wamama wakajifunza, wamama wamefurahia sana Grace, na mimi nikafurahia pia.
Mimi nimeona pia masuala ya ujasiriamali kwenye makanisa yamefundishwa kwenye wiki la wanawake kwamba tunapomfundisha mwanamke kiroho tu kwamba Mungu anakupenda, lakini haumfundishi namna ya kujitafutia kiuchumi kwamba awe sana kwa Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Sisi tunasema usimwache Mungu, uokoke sana, usimame kwa Mungu sana, utende matendo mema, lakini ili usimtende Mungu dhambi unatakiwa pia uwe na source ya kipato, uwe na chanzo cha kipato.
Ndio. Ndio. Ya kipato. Ndio.
Lakini pia unajua makanisa pia yanaendeshwa na sadaka.
Ndio. Ndio.
Sasa kama hujamfundisha mwanamke kutafuta, anakuwa kwenye ile michango unambagua. Kuna michango anaona mimi sina. Siku moja niliwahi kuambia kanisani kwangu kwamba yani usilalamike kila siku mimi sina, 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 kweli unaona hali yangu.
Siwezi. Sina.
Kuna watu wanauza kuni. Mimi nimeshuhudia watu wanauza kuni, yani anaenda anaokota anapeleka sehemu anauza.
Ndio.
Unaenda unauza nyanya, ukipata mtaji wa shilingi 5,000 unaweza ukauzalisha, ukauza nyanya, ukauza vitunguu, ukapata.
Ndio. Ndio.
Lakini ukikaa nyumbani na kweli hautakuwa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo makanisa yanapofundisha swala la ujasiriamali kwa wanawake, mimi niliona pia wamewapush wanawake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Sasa hivi kuna utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa batiki, mtaji wake ni mdogo sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kitu kingine pia nimependa kwa kule wilaya Nyamagana, waliwaunga wanawake wanaotengeneza batiki mkono.
Ndio. Ndio.
Kasema sisi tutavaa batiki.
Ndio.
Unajua unampa elimu, unampa elimu, lakini baada ya ile elimu kuna wakati ambapo unatakiwa umuunge mkono.
Tayari anakuwa ameingiza kipato. Ndio.
Kwa hiyo sisi tutavaa batiki zilizotengenezwa na wanawake wetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inaendelea kumhamasisha mwanamke kujifunza zaidi kwenye ujasiriamali, lakini pia kuendelea kuumiza akili juu ya kipato.
Ndio. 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 Ndio.
Katika ujumbe anasema hongereni sana kwa siku ya wanawake duniani. Ni kweli inaweza ikawa ni nchi nzima maadhimisho yanafanyika mjini au makao makuu ya wilaya.
Ndio.
Niwapongeze viongozi wa wilaya ya Uyui Tabora, wao wameadhimisha kiwilaya kijiji cha Upuge.
Ndio.
Hii ni nzuri kabisa. Wao huko Tabora wameona hili wakashuka wakaenda huko kijijini.
Ndio.
Mimi nimeipenda sana. Sema naitwa Mama John kutoka Mgaya Mbogwe.
Ndio.
Sisi tulifurahi sana siku ya kimataifa, tulikuwa tukitembelea kila kaya.
Ndio.
Asante, hii nayo ni nzuri. Anasema mwanamke, wanawake, siku ya wanawake duniani, haki zina za wanawake, maendeleo ya jamii, mwanamke ustawi wa jamii, mwanamke mama, mama huyo hongera jamani. Mama wenzangu, mnavyoongoza kuomba talaka, kuongoza kuwa wajane, ndio mnahitaji kuongoza na nchi. Hongereni sana. Anaitwa Mike Tyson kutoka Kilwa.
Ndio.
Hiyo imemshangaza kwamba wanaongoza kuomba talaka lakini pia kuwa wajane kutokana na matendo yanayofanya. Sema kumsupport mwanamke sio hiari bali ni lazima, kwani hakuna mwanaume bila mwanamke.
Ndio.
Hao wamoja, anasema Jackson Mungure kutoka Arusha. Asante sana Jackson Mungure. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jackson, nipo mkoa wa Songwe. Haya, asante wewe umeomba wimbo, hii message itakuwa uitume mapema. Anasema habari za asubuhi dada zangu, ni natumaini ya mjambo. Haya, asante, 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 asante. Anasema Mr. Changa, wanawake mnapaza sauti sana kudai haki, lakini sijisikii kuambizana kutoa huduma 50 kwa 50 kwenye familia.
Yeye hataki, yeye anaona asimame yeye kama yeye. Wanawake wengi wamejisahau. Nimesomesha shule akafanikiwa akaolewa na mtu mwingine. Pole sana. Ehe, na huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli siku hii tumesherekea kwa majonzi mazito ya kuondokewa na mchungaji. Poleni sana.
Ndio.
Yeye hajasema ni nani, lakini wao huko. Barikiwa sana mchungaji. Kusema kweli, asilimia kubwa ya wanawake wengi wanapokuwa na mishahara au mapato makubwa au sawa na mwanaume wanakuwa na kajeuri
Ndio.
fulani hivi. Aya.
Yale tuliotoka kuyaongea kumbe yapo. Lakini tu, ndio.
Tuhitimishe sasa hapa kabla tujana, ni tuhitimishe kwa kitu chochote ambacho pengine mtumishi wa Mungu unakiona wanawake wanatakiwa kukifanya kwa baadaye. Siku ndo imeisha hivyo kwa leo, kuna makanisa yanamalizia kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Sidhani kama kesho utasikia kuna watu wanaadhimisha sehemu nyingine.
Ndio. Grace, nihitimishe kwa kusema hivi. Wiki la wanawake la kila mwaka ni chache kuhitimisha kwa wiki moja tu. Yaani inatakiwa iwe endelevu. Iwe endelevu Grace, kama nilivyosema, tuanzie chini kabisa kwenye ngazi ya primary, kwenye ngazi ya wazazi wahamasishwe jinsi ya kulea watoto vizuri katika maadili na katika umoja pasipo kuwabagua. Wazazi waelimishwe kwamba mtoto wa kike si kwa ajili ya kupokea mahari tu, na watoto wa kiume waelimishwe kwamba unapomuoa mtoto wa kike si kwa sababu wewe ndio unakuwa juu ya sheria. Tunaishi katika taratibu na sheria za serikali. Lakini kingine Grace, watu mnaweza kuta mnagombana ndani ya nyumba ni kwa sababu ya kipato, kama ulivyosema kwamba wanawake wafundishwe ujasiriamali. Lakini nimshukuru rais wetu kwa kutoa mifuko ya kuwawezesha wanawake kwa ngazi ya wilaya, mikoa. Wanawake tuamke, tushikane kwa pamoja. Tunatakiwa wanawake kumi kumi tu kwa ajili ya kupata ile fedha na kuzalisha kwa pamoja. Tunaweza tukazalisha katika kufuga, tunaweza kuku, tukafuga mbuzi, tukalima bustani. Tanzania bado tuna ardhi kubwa, ina mabonde mazuri. Tukashikana wanawake kumi kumi, hiyo hela ambayo rais wetu ameitoa tukachukua, tukafanya mambo makubwa. Saa nyingine magomvi yanakuja kwa sababu familia Grace haina hela, haina kipato, hakitoshi.
Hazina kipato.
Unamng'ang'ania baba naye amekosa kazi, kama unavyojua ajira sasa hivi. Kwa tushikane kwa pamoja wanawake, tunayo kidogo hiyo ambayo tumepewa, tuchukue, tusiogope kuchukua fedha ya mkopo, haina riba. Hayo ndo yangu Grace, hayo.
Mungu akubariki sana Dainesi kwa kutenga muda wako kujumuika nami leo katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, tukijadili tathmini ya siku ya wanawake duniani.
Amen. Amen. Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina Grace, nashukuru sana.
Asante sana na karibu wakati mwingine.
Asante Grace.
Mtazamaji, kwa upande wetu sisi hapa studio tunakuwa ndo tunatamatia hapo, lakini moja kwa moja nitakupeleka kuweza kuungana na wanawake wengine ambao wao wameadhimisha siku hii kwa kufanya vitu mbalimbali, na nitakupeleka kwenye kongamano la maombi la wanawake wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT jimbo la Mwanza Mashariki. Wao wameadhimisha siku ya wanawake kwa kufanya maombi, kwa kukutana. Wamekutana katika ushirika wa Amani Bujingwa pale Ilemela, wanawake wote wa jimbo la Mwanza Mashariki, kanisa la KKKT, wakifanya shughuli mbalimbali, yani kuna shamra shamra nyingi sana zimeendelea pale, lakini wamekula pamoja, wamefurahi pamoja, wamemsifu Mungu pamoja, wamemtukuza Mungu pamoja, wamefundishana. Kuna kitu mimi ambacho nilitoka nacho kwa yule mhubiri, anakuambia mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ni jeshi, na mwanajeshi, sifa mwanajeshi anatakiwa awe ngangari wakati wote, awe imara wakati wote, na kuna utofauti kati ya mwanajeshi na raia.
Ndio.
Nikasema kwamba kuna raia wako kanisani, kuna raia wanawake ambao wao wametoka kwenye ule wanajeshi, wamejiingiza tu, wamejichomeka kama yule ambaye aliingia kwenye sherehe akiwa hana vazi. Utamtambuaje raia na mwanajeshi katika kanisa?
Ni namna ambavyo anaitikia matendo ambayo yanahitajika kufanyika katika kanisa. Kama mnapanga kufunga, yeye kila siku atakwambia mimi na vidonda vya tumbo, mimi nina dozi nimepewa na daktari, mimi nikifunga huwa napata changamoto tofauti tofauti, mimi nikifunga napata matatizo haya mchungaji. Akiitwa kwenye michango ya wanawake raia, yeye siku zote anaga. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nilijifunza sana kwa mhubiri wa siku ya wanawake katika kanisa la KKKT jimbo la Mwanza Mashariki, kuhusiana na mwanamke ni jeshi kubwa, lakini kama wewe ni jeshi unatakiwa, kama mwanamke kweli wewe unakubali wewe ni jeshi kubwa, unatakiwa uwe na sifa za kijeshi.
Ndio.
Uwe tayari kuamka mapema.
Ndio.
Mwanajeshi halali, mwanajeshi sio legelege, halali.
Ndio.
Lakini uwe tayari kuitikia mapambano, kwa sababu kama wewe ni mwanajeshi ina maana kuna adui ambaye unapambana naye.
Ndio.
Adui unayepambana naye ni shetani. Kwa hiyo ili uweze kupambana na shetani, uwe na mwitikio mkubwa katika swala la maombi, uwe na mwitikio mkubwa pia katika swala la michango, uwe na mwitikio mkubwa pia katika familia yako, uwe na mwitikio mkubwa pia katika kanisa.
Ndio. Ndio.
Kuna mengi ambayo tumejifunza katika kupitia siku hii ya mwanamke ya maombi ya kidunia kwa wanawake, na wao wamekutana pia kwa ajili ya kuomba. Wanasema baada ya kufanya ile ya kitaifa, sasa ya kiserikali, kwa sababu mwanamke huyu huyu ndo yuko serikalini, mwanamke huyu huyu ndo yuko kanisani, wakaamua sasa wakutane kama jimbo kwa ajili ya kumuomba Mungu, kwa ajili ya Tanzania yetu kwa ujumla, kuendelea kuombea amani ya nchi, lakini kuelimishana wanawake pia namna ya kukabiliana na mmomonyoko wa maadili, kwa sababu Tanzania imekuwa na, sio Tanzania tu, dunia kwa ujumla kumekuwa na masuala ya mmomonyoko wa maadili, kumekuwa na masuala ya ukatili, kumekuwa na changamoto nyingi, na hasa wanawake wanatajwa sana katika swala la ukatili kwa kuwapiga watoto, kwa kuwanyanyasa watoto. Na hivi tunavyozungumza, jana nilikuwa nimeona taarifa ya mwanamke mwenzetu yeye ambaye pengine alipita katika changamoto mbalimbali, lakini akaamua kuwanywesha watoto wake sumu wawili wakafa. Pengine labda ameudhiwa na mwanaume, pengine alikuwa anapita kwenye changamoto ya kiuchumi, sisi hatujui kwa sababu ripoti iko polisi, hatuwezi kuizungumzia sana. Moja kwa moja sasa, mtazamaji, tunaelekea pale usharika wa Amani Bujingwa wilaya Buswelu wilaya ya Ilemela. Shukrani sana kwa Rachel Kimaro, mwanamke jeshi kubwa, mwanamke ambaye ameonekana pia jeshi kubwa na kusaidia pia sisi kufika pale kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho kimeendelea. Alikuwa na ushirikiano mzuri sana mwanamke huyu. Moja kwa moja sasa twende kule Amani Bujingwa Buswelu. Mimi ni